Mambo vipi mtazamaji wa Big Talent TZ, ni kukaribishe tena kuendelea kupata maelekezo mbalimbali kutoka katika channel yako hii ambayo inaendelea kukuelimisha wewe kila siku kupitia katika video zake ambazo zinaendelea kutoka kila wakati. Bwana, siku ya leo nataka nikupitishe kwenye upande wa jinsi gani unaweza kufahamu je, page yako ya mtandao wa Facebook imeanza kuwa imefikia eligible au bado, yani nikimaanisha kwenye upande wa monetization umeanza kulipwa au bado. Ni njia gani ambazo unaweza ukatambua sasa kama page yako tayari imefikia kwenye wakati wa kulipwa au bado? Utakuja moja kwa moja katika faili lako la Facebook, utalitouch na utaingia katika hiyo page yako moja kwa moja. Kama mimi page yangu ni hii hapa, imeshafunguka, na page sana sana inafunguliwa katika akaunti yako ya Facebook. Utakapokuwa umetengeneza page yako, automatically utakuwa umeingia katika ile page ambayo umeitengeneza. Sasa ni jinsi gani unaweza ukafahamu sehemu hiyo ya kuangalia hizo setting? Utakuja hapa katika profile ya page yako, utaibonyeza hapo. Baada ya kubonyeza profile ya page yako, utaangalia muendeleo wa page yako, na utakuja hapa sehemu ambayo imeandika see dashboard, utabonyeza hapo. Baada ya kuwa dashboard yako imefunguka, sasa utaanza kuona level ambayo umefikia. Itakwambia kabisa your programs, you are at level 2, upo katika level ya pili. Na ili mradi sasa uwe umesogea mbele au umeanza kutaka kulipwa, unatakiwa ufike katika level ya 4. Yes, ina level 4. Kwa sasa hivi nipo katika level ya pili, na unaweza kuona hapa performance ya hiyo page yako, umefikia watu wangapi, umezidi kuikuza kiasi gani hiyo page yako. Utakuwa unaendelea kuona hapo, unaweza kuendelea kuona more highlights. Na ili mradi sasa uanze kulipwa katika hii Facebook page, utaweza kuona hapo, unaweza ukaenda kwenye monetization hapo, utaanza kuona unalipwa kwa njia gani. Utalipwa kwa njia ya stars, utalipwa kwa njia ya ads on reels. Utakapobonyeza hapo, utaanza kuona jinsi gani unaweza ukatengeneza. Unaweza ukabonyeza hiyo sehemu ya ads and reels, watakuwa wanakuambia sasa, ili kuendelea kulipwa hakikisha basi, yani yes, eligible and creative availability. Hapa ananiambia availability of eligible, the tools is it available to you yet. Anakwambia kwa sasa hivi bado haijakuwa available kwa kweli. We are working on making it available to all creators and we will let you know when it becomes available. Kwa hiyo anakwambia kwa sasa hivi kuwa eligible ni bado. Na kwa sababu gani bado? Kwanza, cha kwanza unatakiwa uwe umefikisha followers 5,000. Ukishafikisha followers 5,000 automatically inakuwa availability. Na vile vile wakati unaendelea kutafuta au followers 5,000, inamaanisha utakuwa umepakia pakia vitu vingi sana, inamaanisha reels utakuwa umezipakia kwa wingi, kwa hizo post utakuwa unaendelea kuzipost kwa wingi, basi hata zile level zitakuwa zinaendelea kusogea. Ndio mwisho wa siku utakuta level imeshafikia kwenye level ya 4 na zile followers wako watakuwa wameshafikia kwenye followers 5,000. Kufikia followers 5,000 na hii nani tunasema wale followers 5,000 na ile levels zitakuwa zimefika katika level ya 4, basi automatically hizi sehemu zitakuwa zimeanza kufunguka, hususan hii sehemu ambayo imekuambia hapa availability. Hii availability of eligible itakuwa tayari na yenyewe imeshafunguka. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa pale sehemu ya kuapply, utabonyeza apply na mwisho wa siku utaanza kulipwa katika page yako ya Facebook. Hapo nakwambia learn more, unaweza ukabonyeza hapo ukaendelea kujifunza zaidi kutokana na ulipwaji wa mtandao wa Facebook. Hapa itanipeleka kwenye site moja kwa moja ambako unaweza ukajifunza zaidi kutokana na malipo ya mtandao wa Facebook kwenye reels na kila kitu. Kwa hiyo utajifunza zaidi jinsi gani unaweza ukalipwa kupitia mtandao wa Facebook. Ila kikubwa zaidi hakikisha kwenye upande huu wa, turudi hapa kwenye upande huu wa hapa dashboard inavyokuambia kwamba level yako, level inatakiwa ifike kwenye level ya 4. Kwa hakikisha unaendelea kuposti vitu vingi sana, unaendelea kuposti reels ambazo zitawashika watu wengi na utajikuta level zinasogea. Na kwenye upande wa zile followers, hakikisha followers wako wanafika followers 5,000.
Na utaanza kuona kila kitu kinafunguka katika page yako ya Facebook, na utaona pale monetization, na utaona pale jinsi gani unaweza ukapokea pesa zako na kila kitu. Yes, hii ni monetization ambayo Facebook inawalipa watu wake ambao wanakuwa wana engage nayo, wanaendelea kutengeneza, na ndio maana unaona siku hizi watu ambao wanatengeneza content ni wengi sana na wanazipakia katika upande wao wa reels za Facebook. Yeah, ni maelekezo mafupi ambayo nimekupa kwa wewe ambaye unaendelea kufuatilia Big Talent TZ ili kuendelea kulipwa kupitia mtandao wa Facebook. Basi usiache kuendelea kufuatilia Big Talent ili kuendelea kupata content kama hizi ambazo zinaelimisha na zinafundisha jinsi gani unaweza kutengeneza pesa kupitia mtandao wa Facebook na maelekezo mbalimbali ikiwemo websites pamoja na applications. Tukutane baadaye kutoka hapa Big Talent TZ. Sina la ziada kwa sasa. Endelea kuenjoy kuangalia videos kutoka hapa Big Talent TZ.